Binti yoyote, kijana yoyote, usifanye maamuzi ya kuoa au kuolewa kwa sababu kuna watu wanasema kwamba wewe mbona uolewi? Wewe mbona uoi, muda umeenda? Wewe mbona uolewi, muda umeenda? Fanya maamuzi ya kuoa au kuolewa kwa sababu unayo sababu ya kuoa au kuolewa. Sipo hapa kuhamasisha kwamba usiolewe, hapana. Niko hapa kukuambia kwamba usiwe mtu ambaye utafanya maamuzi ya kuolewa au kuoa kwa sababu kuna watu wanasema kwamba we mbona uolewi? Huoni kama mlo unaenda? Mbona uoi? Huoni kama umri unaenda? Vijana wote wanaoa tu, we upo tu. Hapana. Fanya maamuzi sahihi katika swala la kuoa au kuolewa. Mimi wapo wadada ambao mara nyingi unakuta mwingine ananifuata, ananiambia dada, nataka niolewe. Kitu ambacho huwa nawaambiaga na kuwauliza, namuuliza tu Mithali 31:10 umeisoma? Wa kiume kuna mmoja siku moja alikuja pale akawa ananunua kiatu, ananiambia dada, nanunua kiatu, nataka nioe, kuna harusi. Nikamwambia oh, Mithali 31:10 umeisoma? Ndio swali mara nyingi huwa nauliza. Mithali 31:10 inasema mke mwema nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa mapato. Mimi naulizaga sana wa kike kwamba mtu wa Mungu umejipangaje? Ya siku ya siku kiumbe aje kukuamini na hutokosa mapato yoyote. Anaamini engo yote utakayopita wewe huwezi ukakosa chochote. Na inasema kwamba anatafuta chakula, atanunua shamba kutoka mbali. Unakuwa umejipangaje hapo? Mimi ni maswali ambayo huwa nauliza watu wa jinsia ya kike kwamba sawa, tunashukuru mtumishi, umejipanga, ila sasa umejipangaje hapo? Ni maswali ambayo kwa nini huwa nauliza? Kwa sababu najua kwamba kuolewa au kuoa sio kwamba unaolewa tu ili kuonekana na umeolewa. Hapana, inatakiwa uolewe au unaoa huku unafikiri, unajua kwa nini unaoa. Usioe au usiolewe kwa sababu ya shinikizo ya mtu. Mtu anakushika tu, anakusema. Mimi naongea kwa sababu hivi ni miongoni mwa mtu ambaye unakuta tu basi mtu akiamua kukuganda, anakusema wewe unaenda olewa sana. Mwambia mtu wa Mungu ulioa, tuone umefanya nini sasa, wewe umefanya nini? Mbona na wewe ni mapambano tu makali. Sijui umri unaenda, sijui naambia, sijui wewe ndo unayesema unaenda, ila mimi sijui kama unaenda. Ila tu binti kijana cha Mungu uliyeokoka, usifanye maamuzi ya kuoa au kuolewa kwa sababu kuna watu wanasema we Esther, olewa muda umeenda. Hapana, wewe fanya maamuzi ya kuoa au kuolewa kwa sababu una sababu ya kuolewa. Sio kwamba kuna wengine wananiambia kwamba tukiongozana hujue kwamba sisi tuna heshima kuliko wewe, sisi tumeolewa na kuoa. Nikasema hapana, heshima ya mtu inatokana na anayoyafanya. Siko hapa kuhamasisha binti au kijana kwamba usiolewe, hapana. Wewe olewa tu, uliamua unayetaka kuolewa olewa, ila mimi nasema usiolewe kwa sababu kuna kikundi fulani hivi kinakwambia kwamba wewe muda umeenda, sijui olewa kwa sababu una sababu ya kuolewa, ili siku ya siku usije ukakutana na vya kukutana ukaanza kusema mimi walisema tu olewa ndio maana ananikuta. Unapoolewa ndio upige gharama wewe, mimi naolewa, wewe ndio upige gharama. Ila hii sio ya kwamba unasema mimi hapa wananisema sema sana, ngoja tu niolewe. Hapana, wanakusema katika wanaokusema kuna baya unafanya. Kwani mimi leo mtu akikwambia kwamba Esther, umri unaenda, sijui ungeolewa? Hapana, mimi bado sijapata sababu ya kuolewa. Sijapata bado sababu ya kuolewa. Tena mimi ndo nasema kabisa, yani hata mpango wa kuolewa ni kama ndo haupo kabisa. Ni kama haupo. Mimi binafsi.
Koo mtu unaheshimika kwa unayoyafanya. Asikwambie mtu kwamba walioolewa ndo wanaheshima. Hapana, yaani sio kwamba aliolewa ndo anaheshima. Yaani kinachomfanya mtu aheshimike ni maisha yake na matendo yake ambayo anakuwa anayafanya, ndio kinachomfanya aheshimike, ila sio kwa sababu umeolewa au kuoa ndio utaheshimika. Hapana. Ndio maana hapa Biblia inasema mke mwema nani awezaye kumuona? Alafu kule mwishoni inasema kwamba hekima ya ulimi, hekima ya ulimi, hekima ya wema ipo kwenye ulimi wake. Ni mambo ambayo binti, kijana, binti ambao unataka kuolewa, ndio ujipime nayo sana kwamba hekima ya wema ipo kwenye ulimi wake. Wewe uhakikishe unayetaka kuolewa, wewe unayetaka kuolewa, uhakikishe hivi vitu umevipima na kwamba Mungu, hebu naomba unisaidie katika haya nikaishi,
Kama Kristo asiponiokoa, hata pesa ambazo naweza nazitumia kufanya wema au kuishia mambo ya ufalme.
katika haya nikaishi. Sio kwa sababu wamesema tu kwamba wewe unaenda olewi, ngoja niolewe nionyeshe kwamba we mtu wa Mungu.
Ingekuwa ni pesa ambazo zingeishia kuhonga mabinti, zingeishia kununua misokoto ya bangi au kunywa aina mbalimbali ya pombe kali au za kienyeji.
Hapana, yaani ishi, usiishi kwa sababu kuna wengine wamesema kwamba we fanya hivi. We ishi kwa sababu kile kitu ambacho nataka ukifanya kinakupush kwenye imani, ndio kitu ambacho hangaike nacho, kitu ambacho nihangaike nacho. Mimi leo hii sisemi kwamba pengine kwamba yani sioni hata kama kuna uwezekano pengine wa kuja kuolewa, mimi siuoni, ni kama sioni, sio kwa sababu basi tu nafanya ni mishifa kuonekana kwamba ndio hivyo, yani siole.
Nikifikapo nasema, Yesu, sijapoteza chochote kwako, hata nikitumia vyote kwako nikabaki sina kitu, bado najiona ni mwenye faida kubwa.
Mimi naangalia, je, haya maisha ambayo naweza nikaishi mimi yatanipushi vipi kwenye wokovu?
Mali na pesa ninayoitafuta ikitumika kwa utukufu wako, najiona ni heri katika maisha haya nayoendelea ya baadaye.
Ndio kitu ambacho nachohangaika nacho. Binti yoyote, kijana yoyote, unawaza unasema kwamba unataka kuolewa, kuolewa kwako, kuoa kwako, angalia kutakupushi vipi kwenye wokovu.
Na ndiyo maana ya kwamba Mungu ukaze moyo wangu, ujue wema ndio maisha yangu, nisione maisha mengine nje na maisha ya wema.
Ndio kitu ambacho uhangaike nacho, ndio kitu ambacho nihangaike nacho. Ila hii staili ya kusema umeamka tu wamesema haolewi, unasema kwamba ngoja niolewe niwakomeshe. Hamna, yani haumkomeshi mtu.
Hata baba zangu hawakunena kwa rekodi ya vitu vya maisha haya, lakini walinena kwa rekodi ya kuwa ni watu wasio na wingi wa vitu vya maisha haya, lakini mioyo yao pamoja na maisha yao Baba yalijaa wema kila kona.
Maisha unayoenda kuishi ni ya kwako, wokovu ni wa kwako, wokovu sio wa mtu. Kwa maisha yote ambayo utayachagua leo yawe sababu ya kukuchakiza, yawe sababu ya wewe kuendelea na Mungu. Hivyo tu kwamba nakusihi binti, kijana, kwamba usifanye maamuzi ya kuolewa au usifanye maamuzi ya kuoa kwa sababu walisema kwamba huyu hawezi kuoa, hawezi kuoa, ngoja niwanyoshe kama na mimi naweza kuolewa.
Yesu, nijalie nami ninue wema kama maombi yangu Baba.
Hapana. Wewe fanya maamuzi sahihi, wakati sahihi, muda sahihi kabisa, yani piga gharama zote sahihi, kwa sababu uendako kuna michakato mingi kabisa, mingi kabisa ambayo inakuwa zaidi ya vile ambavyo unakuta wewe akili yako inakwambia.
Kuna chochote nitakachokipoteza kwako wewe, hata nikitoa vyote Baba, bado nabaki mdeni. Hakuna chochote nachokipoteza kwako wewe.
Iko michakato mizuri kabisa ambayo unakuta inaendelea. Kwa mimi hata kwa ambao mara nyingi unakuta wananisema kwamba oh, ungeolewa, oh, naambia tu sasa mlioolewa, hebu naombeni mniambie mlioolewa na kuoa, nyie mmefanya nini? Ndio mambo ambayo huwa nahoji. Umefanya nini? Ni kwamba heshima samna.
Na hili ndilo ombi langu la mwisho kwako Mungu katika wimbo huu na katika mawazo yangu yote, ya kwamba Mungu, usinipe vitu vingi vitakavyonifanya nitoke machoni pako.
Shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni ameondoka duniani akiwa ni wa Bwana milele. Heshima alionayo sio kwa sababu alikuwa amezaa watoto 15, hapana, au ameolewa, hapana.
Ni heri niwe na vichache vitakavyoniwezesha kula na kuvaa, kama Mtume Paulo alivyosema katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 6 hadi mstari wa 10.
Heshima alionayo ni kwa sababu yale maisha aliyoyaishi. Maisha aliyoyaishi ndio amemfanya leo hii mahala popote anaheshimika. Sio kwa sababu pengine heshima yake inatokana na kuolewa au kuwa na watoto 15, hapana.
Nahitaji niwe na vichache tu vya kunitosha kula na kuvaa na kutenda mema, ili nisimlemee mtu.
Hiyo sio heshima ambayo mtu utaipata. Heshima inatokana na maisha yako, kwa namna ambavyo utakuwa unaishi, kwa namna utakavyokuwa unafanya.
Lakini sina haja ya kuwa na vitu vingi ambavyo vitanitoa machoni pako. Kwangu mimi ni heri nisiwe na vitu, lakini nikaendelea kudumu kubaki machoni pako na kungoja daima.
Kwa binti, kijana yote nikusihi ya kwamba usiwe mtu ambaye leo wewe utafanya maamuzi ya kuoa kuolewa kwa sababu ya kushinikizwa na watu.
Najua maisha ya kuacha dhambi na uchafu na kukaa na kungoja mlangoni pako ni maisha yatakayonifanya niwe na mwisho wenye mshindo, wenye heshima, wenye baraka, wenye neema kuliko ningekuwa na aina yoyote ya elimu
Hapana, mtu wa Mungu. Wewe fanya tu maamuzi sahihi. Akili yako jipime vizuri kabisa. Kwa na sababu tu ya kuoa, ya kuolewa. Hivyo tu ni kusihi jambo moja. Hilo tu kwamba hapana, sababu ni mimi Ni mtu ambaye nimekutana na watu kadha wa kadha, mpaka nasemaga ni bana, hebu tuone, tafuta vitu vingine vya kuniambia, hebu tuone hivyo vingine, hebu tuone tuviache, kwa sababu leo hii mimi swala la kuolewa ni la mimi, maamuzi ya kuolewa ni ya mimi. Afu wanaambia kabisa, yani leo hii wewe unakazana kunipampu, olewa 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 olewa. Wewe nikiolewa mimi unafaidika nini? Kuna kitu gani ambacho utanufaika? Yaani leo hii mimi kakazana, yani ndo kila siku nakazana kuniambia olewa olewa olewa. Hayo wewe unapata nini? Mimi nikishaolewa unapata nini? Mimi nimejipima. Mara nyingi wanaambia kabisa, naambia ile pale Biblia inasema kwamba mtu atamwacha mama yake sijui na baba yake ataambatana na mumewe. Mimi nasemaga mimi wazazi wangu naona kuacha moyo unauma sana. Sasa tuone tuishie hapo hapo. Kwa hiyo naona kabisa hata uwezekano wa kuacha sina. Kwa hiyo nakuta wanacheka, wanasema hamna. Hebu tuone tuishi maisha ambayo binafsi. Unapofanya kitu wewe, unapofanya kitu unaelewa ni kwa nini unafanya. Amen.
Ya uyoga. Nguvu ya uyoga haizuiliwi na marumaru, nguvu ya uyoga haizuiliwi na zege, wala haiogopi kupasua kichuguu. Sasa hii ni nguvu ya binti.